E bwana, sasa hivi katika mitandao ya kijamii mambo yamekuwa moto. Nikizungumzia moto na imani unanielewa. Katika mitandao ya kijamii sasa hivi kila utakapopita basi utakutana na stori ya Mwijaku pamoja na OSTADHI Juma na Musoma. Nafikiri wengi tunamfahamu OSTADHI Juma na Musoma. Alishawahi kuwa meneja ya wa baadhi ya wasanii hapa nchini Tanzania. Mfano wasanii hao alikuwa PNC kama tunamfahamu, lakini pia alikuwa Mini Dogo Janja, pia alishawahi kuwa meneja wa Dogo Janja, na kwa sasa hivi ana shughuli yote anayoifanya. Ukiingilia katika mitandao ya kijamii unaona ni mtu ambaye huwa anatoa makavu ama michambo katika wasanii. Moja ya wasanii ambao walishakutana na makavu wao alikuwa ni Diamond Platnumz na wasanii wengine wengi. This time around basi ameamua kumjia juu Mwijaku. Tukianzia hapa, kama unafahamu kwamba Mwijaku alishawahi kufanya interview siku chache zilizopita, na interview hiyo aliwahi kumpa laana Harmonize kwa kudai kwamba Harmonize kwa ajili ya kutembea na Kajala pamoja na Paula mtu na mama yake, basi alimpa laana na kumwambia kwamba ile ni laana ambayo inamtafuna. Na lakini pia ukiachana na hivyo, yeye ndio alisema kwamba alimpatia ushauri Harmonize namna ya kufanya ili aweze kutoka kimziki mara tu baada ya kuweza kutoka katika rekodi lebo ya Diamond Platnumz, nikiwa namaanisha rekodi lebo ya WCB, akiwa anahangaika hangaika, Mwijaku ndio aliweza kumpa mbinu ama plani ya kuweza kufanya ili naye akavuka hatua. Mpaka sasa hivi tunamuona Harmonize akiwa na rekodi lebo yake ya Konde Music Worldwide. Anadai kwamba yeye ndio aliyeweza kumpatia plani hiyo ya kufanya mpaka sasa hivi tumemuona amesimama. Lakini pia alizungumza vitu vingi kwamba ujinga wake wa kuweza kuachana na Killy na Cheed pamoja kuweza kuachana na Anjella kwa sasa hivi na vitu vingine vingi aliweza kuviongea. Na mitandao ya kijamii kila mtu aliongea la kwake. Wengine walikuwa wakimtolea maneno machafu Mwijaku, wengine walikuwa wakimsema vibaya Mwijaku kwamba pengine anajipendekeza na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna baadhi ya wengine walikuwa na pointi za kuweza kuzungumza, lakini ziliweza kufeli kuweza kuwafikia watu na walengwa, kwa sababu hawana upana huo sana wa kuweza kufanya kitu kikaweza kumfikia. Lakini OSTADHI Juma na Musoma akaona isiwe kesi, kaingia katika mtandao wake wa kijamii hususan TikTok, akaamua kuyazungumza mengi. Lakini kwa wakati huu amekuja kitofauti, kwa sababu ameamua kuja na msaafu kabisa. Lakini ukiachana kuja na msaafu, ameamua kumsomea haya kabisa Mwijaku namna ya kuacha laana na namna ambavyo Mwenyezi Mungu ameamua Mwenyezi Mungu alivyotoa maandiko yake na tafsiri yake kuhusiana na swala zima la laana. Hebu nikuache kidogo uisikilize hii, alafu kisha hapo nitakuja kuelezea kiundani zaidi. Hebu isikilize hii alafu utaniambia hapo chini, alafu niambie kwamba kwa upande wako wewe unaona ni sawa, na je, OSTADHI Juma na Musoma alichokifanya na namna ambavyo ameweza kutoa somo hapo chini ni sawa, alafu kisha mimi nitakuja kupita nalo. Kikubwa ni kwamba usisahau kubonyeza neno subscribers iliyoko chini ya video yako hii na maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini ukumbuke kwamba kusubscribers kwako ndo kutakufanya wewe uwe karibu na uwe mwanafamilia wa Ramso TV, na unaweza kuzipata habari zetu kila tunapokuwa tunazidropisha kwa wakati zaidi. Alafu kisha hapo utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kucomment na kulike, alafu utakomentisha kinoma noma. Lakini na hii ni Ramso TV.
Dalilu Salihina ni kitabu cha sherehe inaitwa Riyadhu Salihina, na sababu kubwa iliyopelekea nishike kitabu hiki ni kuhusu maneno ya Mwijaku. Huwa anapenda sana kuwanasibishia wenzake laana. Mwijaku ndugu yangu Muislamu anapenda kuwanasibishia wenzake sana laana. Mimi huwa namzungumza sana Dynamo, lakini sija kumwambia Dynamo kwamba amelaaniwa yule, Dynamo amelaaniwa, laana itamtesa. Sasa yeye alishawahi kumzungumza Dynamo akasema Dynamo ana laana, na sasa hivi amehamia kwa Harmonize akisema ana laana. Sasa hapa nataka tusome hadithi moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba laana ni nini, na laana mtu akisema yule ana laana, madhara yake anayopata ni nini? Madhara anayopata yule aliyosema ana laana au yule aliyenasibishiwa laana. Ndicho tunachokisoma leo. Haya, bismillahir rahmanir rahim. Hadithi ya Mtume anasema wa Abi Dardai. Hadithi iko hapa hapa, anasema kwamba an Abi Dardai qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Innal abda idha la'ana shay'an sa'idatil la'natu ila samai, hakika mja anapolaani kitu chochote, awe mtu au kitu chochote, amelaani akalaani ng'ombe au akalaani binadamu, akalaani kitu chochote kile, kwamba mja yoyote atakapolaani kitu chochote kile, swaidati la'natu ila samai, inapanda ile laana kwenda mbinguni. Fatughlaqu abwabu samai dunaha, ile laana wakati inapanda mbinguni, ile milango ya mbingu inafungwa, kwa sababu mbinguni haviingii vitu vibaya na vichafu, yanapanda mbinguni maneno mazuri na amali njema. Amali njema, amali nzuri, mtu ni mcha Mungu, mtu akafanya maneno, amali njema, amali nzuri, ama maneno mazuri ndio yanayopanda mbinguni. Vitu vibaya havipandi mbinguni. Laana ni katika kitu kibaya. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba innal abda idha la'ana shay'an, hakika mja anapolaani kitu, swaidatil la'natu ila samai, ile laana inapanda mbinguni. Fatughlaqu abwabu samai dunaha, inafungwa ile milango, ile laana isiingie. Thumma tahbitu ila al-ardi, kisha ile laana inashuka ardhini, inaanguka ardhini. Fatughlaqu abwabuha dunaha, ile milango ya ardhi inafungwa, ile laana isiingie chini ya ardhi. Thumma ta'khudhu yaminan wa shimalan, kisha ile laana inaingilia kutafuta kulia na kushoto. Fa idha lam tajidi masaghan, ikitopata mahala pa kuingilia, rajaat ila alladhi lu'ina, ile laana inaenda kwa yule aliyelaaniwa. Yule aliyelaaniwa, kwamba yule ana laana, una laana wewe, ile hiyo ni laana, unamlaani wewe pale. Kwa ile laana inaenda kwa yule mtu. Fa in kana ahlan lidhalika, ikiwa yule mtu ana sababu ya kulaaniwa na hiyo laana uliyoitoa, basi ile laana itampata. Wa ila, na kama hana sababu ya kulaaniwa na mdomo wako wewe mchafu, rajaat ila qailiha, ile laana inarudi kwa yule aliyeitoa ile laana. Sasa tuangalie, ikiwa Dynamo ulishawahi kulaaniwa na Mwijaku akasema yule ana laana, laana itamtesa. Ikiwa wewe huna sababu ya kulaaniwa na yale au yale matendo aliyofanya, yale maneno ambayo Mwijaku aliwahi kusema kwamba ni sababu ya wewe kulaaniwa, ikiwa huna yale maneno ama huna yale matendo ya wewe kulaaniwa, ile laana inarudi kwa Mwijaku. Na ikiwa yule Harmonize ulelaaniwa na Mwijaku kwamba ana laana, laana itamtesa, tena kwa sababu ya mambo ya kidunia, kwa sababu ya mambo ya kimziki, kwa sababu ya kina Angela, kwa sababu ya kina nini, Muislamu wamtumia Allah, watumia laana kwamba kumlaani mtu. Ikiwa Harmonize hana haki ya kulaaniwa, ile laana rajaati ila qailiha, inarudi kwa mwenye kuisema. Tuombe Mungu akuepushe na hilo ndugu yangu, lakini laana kuitoa ni vibaya sana. Utajikuta kila siku wajilaani, mambo yako yanakuwa mabaya, unakuwa mtu wa ovyo. Umesoma dini baada ya kumcha Mungu, baada ya kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, ukaitumia dini katika mambo mazuri, wewe waitumia mpaka kwenye mambo ya muziki. Ana laana yule itamtesa. Haya, kama laana inarudi kwako itakuwaje sasa? Laana ndio inarudi kwako, itarudi kwako. Ndio utajikuta mtu ni Muislamu, amchukua mkeo, amesuka rasta, amevaa visuruali, umesoma dini, wamwanika kwenye mitandao, huyu ndio mke wangu, huyu ndio, wamdhalilisha mwanamke hivyo. Haya ndio maneno yangu ya leo. Huu ndio ujumbe wangu wa leo. Tuwaseme wasanii, tuwarudishe katika njia sahihi, tuwanyooshe, lakini tusiwanasibishie laana. Tusiwaambie yule amelaaniwa. Mimi toka nimeanza kumzungumza Dynamo, namzungumza nani, namzungumza nani, sijawahi kusema laana hata siku moja. Laana si kitu cha kuchezea jamani. Ogopa sana laana. Kwa hiyo nyinyi mnaolaaniwa, msio na wasiwasi. Endelee kumuomba Mungu ile laana huwe inarudi kwa yule aliyesema. Laana inarudi kwa yule aliyesema. Na ndio maana ukitaka kuamini laana ni mbaya, inarudi kwa aliyesema. Zamani alikuwa akipiga vita sana, akitaka sana Dynamo awe mtu mwema, kwamba anavaa misalaba, Dynamo anavaa misalaba, Dynamo sijui vipi, arudi kwa Mungu, ajiwekezee kwa ajili ya Allah. Lakini siku hizi ndio namba moja wa kuipromote kamari. Ni ipi faida ya mtu anayehalalisha aliyoharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mungu ameharamisha kamari, wewe waihalalisha na waipromote kabisa, waitangaza kwamba chezeni kamari. Na umeisoma dini. Bora angekuwa hajaisoma dini, labda huyo anayefanya hajaisoma, labda haijui, anafanya kitu asichokijua, lakini wewe wakijua na wakihalalisha. Subhanallah. Turuduni kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndio maneno yangu ya leo yaliyonitoa jasho.